Lazima. Sasa ameenda wapi? Mtoto anataka kuniponza usa huyu. Na kwa jana tumepangana vizuri kila kitu. Wewe Chunde! Mbona naona kama mtandio? Ina maana kaondoka mtandio kadondosha.
Habari yako?
Salama. Sawa. Marahaba. Niwasaidie nini?
Yaani Nanunu, shida yangu mimi imenikaa hapa pakoa. Ndaputa kuzunguka zunguka, shida yangu chumba. Nataka chumba, yaani kama Mwenyezi Mungu atanisikia kilio changu hata leo hii nikipata chumba pa kujificha tu. Kwa hiyo shida yangu kubwa mimi natafuta chumba ndugu yangu. Kama wewe hapa mtaani una kama eneo unaweza kutusaidia, labda kuna sehemu kuna chumba, japokuwa hapa tumepita tumeona dirisha hili kama halina panzia mtu kahama. Sasa tunaona hapa tunaona binadamu nakuta hapa chini hapa. Basi inawezekana labda wewe kwa mwenyeji wa eneo hili au mwenye nyumba hii labda unamfahamu.
Chumba mmepata. Na mimi ndio mwenye nyumba hapa. Hivi nilikuwa nimekuja kufanya usafi, kutengeneza mazingira hapa. Kwa kufanya usafi kidogo na kuweka mazingira sawa. Hapa nika nimepumzika. Kwa hiyo chumba mmepata bila shaka. Na chumba kodi ni shilingi 30,000 tu. Lakini unalipa ndani ya miezi mitatu.
Mama, kwani situpunguzie?
Watu wanapangisha bei kubwa kwa kuanzia 50, 60, 70. Mimi napangisha bei ndogo kwa ajili ya watu wa hali ya chini. Leo unasema nipunguze. Nipunguze kwa shilingi 25,000 mamdogo.
Hakuna, yani mimi shida yangu, yani tupunguzie kwa sababu gani? Nyumba hii hapa haina taa, yani hata taa haina umeme wala sola, ipo tu na kiza. Sasa tupunguze hata shilingi 5,000 ili tupate riziki wenzio, tufanye 25,000.
Swala la giza wewe niachie mimi. Wewe utakapokuwa umelipia hiyo miezi mitatu, utakapohamia mimi umeme nitakuwekea.
Alafu kitu kingine mama, maana sioni choo kiko wapi?
Swadakta, mtoto una akili wewe, hilo ndio ulikuwa umeliacha. Unakiona, unaona pale kwenye pazia jeupe pale? Ile ni chumba changu mimi. Na hiyo kona hapo ndio sehemu ya chooni. Kwa hiyo choo kipo safi, kina tailizi kila kitu. Yaani humo unaweza kukaa ukajificha, ukaenjoy.
Sasa basi mimi nauliza tu jambo moja tena la umuhimu upande wangu mimi kuhusu mambo ya pesa. Kuhusu mkataba, nataka uniandikishe mkataba. Yaani wewe unipe mkataba na mimi nikupe pesa yako. Hela sabuni ya roho. Na kila mtu anayetaka hela, hela ndio kila kitu. 500 hii 500 mtu inatoka roho na akaishi duniani hapa akapoteza maisha. Kwa hiyo mimi nataka mkataba tu. Mkataba ndio nikupe hela yako.
Sasa mamdogo, wewe unataka mkataba wa nini? Nimeshakwambia mimi ndio mwenye nyumba, ndio balozi, ndio mjumbe, ndio mwenyekiti, ndio baraza la kata. Sasa wewe mkataba wa kazi gani? Lipia pesa nikupangishe chumba.
Halafu mama, mbona nimeona kuna makufuli pale?
Mke wangu, hivi ni mwanamke wa design gani? Usiokuwa na chembe ya huruma hata kidogo. Na kosa gani ambalo lishasameheka? Mke wangu, tambua yule mamangu mdogo. Na ndio mamangu aliyobaki. Nisipomsaidia na kumkumbatia, ataishi katika mazingira gani?
Mume wangu, ungekuwa na msimamo basi ungemsimamia mdogo wako asiuze nyumba. Lakini umefanya hivi, umekaa kaa tu, umemwacha kauza. Leo uje uoneshe msimamo kwangu. Kweli mume wangu? Hapana. Na sitaki ndugu wa aina yoyote, awe wa kwako wewe au wa kwangu mimi. Maana yalotokea huko nyuma yananitosha sana. Na kama kusamehe, mimi nishasamehe, lakini sio kwa kukaa hapa kwangu.
Kufuli?
Ndio. Kufuli si zile pale mlangoni.
Kumbe kufuli, swala la kufuli jambo dogo sana. Unajua nini, funguo nimeiacha nyumbani kwa sababu kwa tumekuja kufanya usafi hapa. Kwa hiyo mtakapokuja kupanga chumba mtakuta mlango uko wazi. Yaani mtakapokuwa mmekuja kufanya usafi. Sasa mbona mimi siwaelewi? Nyie mara kufuli, mara mwenye nyumba, mara mkataba. Eh? Kama mnataka chumba lipieni pesa. Na kama mtaki chumba mnaweza kuondoka. Mnanisumbua tu mimi.
Mbona una lukodobo mwali we na nunu una lukodobo?
Basi mama, basi.
Sisi hapa tunaongea, mimi binadamu na wewe pia binadamu, na haya mambo ya hela, mambo ya pesa, lazima mimi nijitetee. Mkataba kila unakopita kokote kule unakwenda kupanga lazima mkataba upewe, na ndio maana nikakumbusha, kwani kosa langu liko wapi mpaka ukalipe? Unakalipa we, kukalipa milija shingo na kutoka. Eh? Iwezekani, sio kweli? Basi mimi nisamee, mimi binadamu. Sasa hapa cha msingi na sekondari tuondoke tu, maana hapa sijabeba hata hela. Tuongoze huko nakojificha huko nikachukua hela ili kesho, hata kesho mimi nihamie hapa, maana mambo si mambo upande wangu mwenzio.
Yaani pesa tena hamna. Yaani mnakuja kuulizia chumba kumbe mna pesa mikononi hamna.
Sasa tutembee na pesa tulijua.
Hivi nyinyi mna shida na chumba kweli nyinyi? Fanya mkaulizia chumba.
Basi jamani, lukodobo twende. Ndiza twende.
Sasa
Twende basi.
mmenikuta na kazi zangu hapa. Sio niache kazi zangu tufike huko tena pesa iwe haipo.
Kama ujinga amefanya mdogo wako Abdul, sipasi kumkumbatia mimi kwa makosa aliyofanya ndugu zako.
Sawa mke wangu, Abdul kafanya ujinga, haimaanishi tushindwe kumsaidia mama mdogo. Mke wangu, jamii itatuona wote ni wajinga. Abdul kakosea, lazima sisi tusawazishe hili swala na sio kumwacha mama mdogo atangetange kama mbwa.
Usawazishe. Kazuia nyumba isiuzwe au kamweke ndani mdogo wako. Wewe si askari, si askari mume wangu. Sasa utumie uaskari wako kusawazisha makosa aliyofanya ndugu yako. Lakini sio kwa kukaa hapa kwako. Nadhani tushamalizana hadi hapa.
Wewe baba wewe. Sasa mbona unafunga mlango imekuwaje?
Sasa nisifunge na nyumbani kwangu?
Wakati mimi nimepangishwa hapo kodi ya miezi mitatu 90,000 kodi yangu, nakuja kusafisha chumba, fagia na hii ndio nje kudaki kesho nihamia. Sasa inakuwaje kukuta wewe mtu mwingine imekuwaje? Eh?
Umepanga hapa. Nani kakupangisha?
Si mwenye nyumba. Mwenye nyumba nimekuta hapa nje hapa amekaa hapa baraza amepumzika zake. Tumeongea ongea natafuta chumba, bahati nzuri nimeona huko dirisha liko mwa halina hata panzia kwamba mtu amehama. Nimekuja hapa akasema haina shida na nimemalizana naye, nimempa kodi yake miezi mitatu 90,000. Sasa nakushangaa wewe hapa na kukuta unafunga mlango imekuwaje?
Wewe mwenye nyumba unamjua? Mwenye nyumba unamjua? Hapa ni nyumbani kwangu na hizi ni nyumba za kufugia kuku. Umenisikia?
Sasa kuku mimi nitaaminije kama kwa humu ndani kuna unafugia kuku? Mimi nitaamini vipi na mlango umefunga? Fungua mimi niangalie nihakikishe mwenyewe.
Njoo angalia kama ndani kufugia kuku.
Ah, eti kweli.
Nipishe mimi nifunge. Shapigwa hapa mjini.
Sasa mimi nafanyaje wakati shanielimia mimi jamani bajeti zangu? Mimi sina maisha kwanza. Jamani bibi, jamani kumbe watu kumbe wabaya mjini hapa, kumbe tembea uone sio magorofa. Sasa mimi nafanyaje na mimi ndo hela yangu ile ile bajeti hata sina.
Wewe unakuta tu mtu amekaa hapo unampa hela bila kujua, bila mkataba, bila nini. Wewe unamwaminije? Ushapigwa mama. Cha kufanya hapa, beba vitu vyako tembea. Mimi na mishi nyingi hapa.
Kumbe kubwa hana maana, kumbe mjini hapa kuna matapeli, mimi nilikuwa hata sijui jamani. Mimi jamani makonde gani niliochelewa? Mbona makonde wajanja wamekalamka. Sasa mimi makonde gani nilioveshwa mjini hapa? Basi mimi najuta na asirudi tena na nimekoma na hataona hata yule bi kubwa tamwonyesha ya kibabe kama mimi hapa Makonde au mimi natoka kusini. Basi kubali. Haiwezekani mimi nibadilie bajeti zangu wakati nyumba.
Ah, wewe fanya wende zako, shatapeliwa. Mjini hapa.
Yaani siku za mwizi 40 na kama 40 80 leo nimekutana upo. Yaani wewe kunitapeli mimi? Wewe kunifanya mimi visanga, mimi mtoto wa kike ninafunga kanga kifuani tena natafuta riziki, wewe kunidhulumu mimi wewe. Sasa leo imeumana. Upo? Yaani mimi eti totoka uta, unaniambia mimi nimeutaka kwa kunitapeli wewe pesa yangu 90,000, mwanamke fezuli wewe, mwenda azimu wewe, usiokuwa na haya wewe, uso umekushuka kama futari ya magimbi, mwenda azimu. Nataka pesa yangu.
Mbona sikuelewi? Unaongea nini? Nimewatapeli kitu gani? Kwani nyumba hamjaiona? Si nimewapangisha? Na pesa si mmelipia nyinyi? Sasa unaongea nini? Mbona sikuelewi mama mdogo?
Hivi huyu kumbe anijui eh?
Akili zake mbovu eh?
Amenisahau mimi kama napigana na ukuta huyu, si ndio eh?
Hey.
Oh, nisikilize. Acha ujinga mwenda azimu wewe. Mimi kunifanyia hivyo?
Shoga
Nakuuliza mimi wakunifanyia hivyo? Unanifanyia hivyo mimi? Unanijua ninakotokea mimi mwenda azimu wewe? Wewe. Mimi unanifahamu vizuri? Unanisikia?
Shoga yangu.
Mimi sichezewi.
Tapeli.
Umenielewa eh?
Mama mdogo.
Mimi sichezewi na hela yangu haidhulumiwi.
Nisamehe mama mdogo. Siwezi kurudia tena. Kwani haya ni maisha tu, ugumu wa maisha. Ndio maana nilifanya vile. Pia mimi ni mwanamke mwenzenu, naomba mnisamehe.
Wewe ndo unajidhalilisha kwa sababu mimi naitafuta kwa uchungu. Unajua mimi nimeipatia wapi pesa yangu? Alafu matokeo yako wewe unakuja kunidhulumu mimi. Huyu mama mimi utammaliza Liza, nakwambia mimi utammaliza huyu.
Huyu tapeli kashazoea utapeli, kashazoea utapeli.
Mimi nataka hela yangu mwenda azimu wewe. Nataka hela yangu. Ainuka, nakwambia inuka sasa hivi.
Filauni wa mguu mmoja. We tena ukome Filauni wa mguu mmoja wewe.
Mimi na wewe badala ya kumshusha pressure kome kome.
Filauni nini wewe?
Naomba uinuke bwana, naomba uinuke bwana.
Tapeli mkubwa. Shenzi nini? Nisamee, nisamee. Nani akusamee?
Nitakuwasa kingine, naomba uinuke. Nyanyuka sasa hivi usinitibue. Nyanyuka sasa.
Haya, na mkofia wako kama vile baba kizee.
Kwani unaniomba mimi nimekuwa nani? Mimi mfalume au? Inuka bwana.
Fedhuli mkubwa wewe. Mkofia wako bishosti wewe. Tapeli.
Naomba unisamehe mama mdogo, nisamehe.
Kibwengo.
Mimi mwanamke mwenzenu. Na ninavyonizalilisha. Nakuomba, ni shida tu ndio zimefanya nifanye hivyo.
Wewe mbaya sana wewe, wala ufai, mbaya tena wala unogi. Yaani wewe kama muogo wenye mizizi, ufai hata kidogo. Wewe kunifanyia hivyo mimi. Mimi wa kunitapeli mimi hela yangu, wakati wewe mtoto wa kike wewe. Alafu wewe si mtu mzima, uso umekushuka kabisa wewe, unaomba kaburi wewe, mwenda azimu wewe.
Nasikia mama mdogo. Naomba nisamehe, mimi pesa sina na nimeshazitumia. Nitakachokifanya, niwachukue niwapeleke nyumbani kwangu.
Sasa sikiliza nikwambie, nyumbani kwako ninakwenda sio kwa mazuri, ninakwenda kwa mabaya. Na nimekupania wewe mwenda azimu mpaka nipate pesa yangu. Tena ikiwezekana hata kwa riba utaongeza mwenda azimu wewe kwa hasira zangu.
Mama, unamwamini tena huyu Filauni? Tapeli huyu kwani wewe mwanamke wewe? Mama, usio kumwamini mara nyingine. Huyu mwanamke ni tapeli. Unatupelekaje kwako wewe tapeli wewe? Mama, mimi kwake hapana.
Sikiliza nikwambie Ndiza, huyu atakwenda nyumbani kwake na kwenda natenda kukaa. Alafu mimi nishapigana. Umeelewa? Mimi ukuta unaupiga mpaka unabomoka, takuwa wewe hapo mwendazimu mwenzangu wewe mwendazimu wewe. Twende nyumbani kwako, alafu kubali. Twende bwana.
Haya, twende.
Bibi, kwani wewe ni wakina nani? Maana toka umekuja nao jana, hujaniambia kitu chochote, hujanieleza kitu chochote. Eh? Isiwe kwa bibi umewakurumua huko kwa watu tayari ushalizua, maana kila siku ni mtu wa mabalaa, kila siku mabalaa.
Hivi unajua mtoto unajifanya unaongeongea sana. Hivi unajua ni mtoto mdogo? Usijitishe mambo mazito ambayo huwezi kuyabeba. Afu sikia. Usifikirie mimi mtu wa kuyazuazua sana hapa mtaani, si ndio? Usikalili maisha ya bibi Msela. Hawa unaowaona ni ndugu zangu kabisa kabisa. Huyu mtoto wa mama mdogo, huyu mwanangu. Wametoka huko mkoani kuja kukutembelea. Kwa hiyo kama vipi unaweza kukausha.
Hivi we mama we maluuni eh? Hivi unajifanya mwendawazimu ulipo hapo si ndio eh? Mimi nimetoka mkoani. Na mwanangu huyu nitoke mkoani mimi? Mimi wala sio wakuja, wala sijaja na gari la matikiti na njilinji, umeelewa eh? Mimi nimekuja hapa zamani. Huko huyu nikwambia kitu wewe kijana wewe. Maana jana nilivyokuja hapa nimekuja na mawazo yangu na tisileti zangu zimenijaa kichwa. Lakini huyu bibi alichonifanyia kula mimi jana huyu mpaka nimekuja naye hapa. Nimemwonyesha ubabe na maana usela hata mimi mwenyewe nsela vile vile nikiamua. Ila nimeacha tu. Umenielewa? Huyu ametutapeli. Katupangishia chumba ambacho yeye wala nyumba sio yake muhusu. Huyu.
Ajifanye mwendawazimu, ajifanye yeye dai amebeba yeye kichwani, mwendawazimu wewe, maluuni wewe. Sasa ninachokwambia hapa kijana wewe, hatutoki hapa mpaka ataponipa pesa yangu ndo ninatoka.
Yaani utafika mbinguni umechoka wewe. Haki ya Mungu nakuapia.
Acha kubweka bweka mtoto. Kazi yake kupiga mikelele na kuinua midomo juu kama linaomba msaada. Hivi nyinyi mnajua matapeli? Eh? Kwanza hamna pa kukaa. Nimewasaidia. Nyinyi ni wakwenda kuishi chumba banda la kuku ambalo halina umeme, halina mlango, halina madirisha.
Utongola chamani wako.
Hey.
Wako. Utongola chamani? Utongola chi? Yaani unaniambia kwamba aje unisaidia mimi? Pesa nimetafuta kwa jasho langu, kwa uchungu, nimevaa kanga kifuani hapa. Sio aje nipe mwanaume alafu ngazipo ala kujifunga nani? Wewe mwendawazimu wewe. Mimi nimepinda kweli kweli. Nimeaga huko Mtwara kwa la sijatoroka mwenzio unavyoniona hapa. Umenielewa eh? Ninachotaka mimi unipe pesa yangu tu. Sina majadiliano kwa sababu inaonekana wewe umeshindikana, umepinda kweli kweli wewe. Sasa mimi kama umepinda mimi nitakunyoosha mwendawazimu mkubwa wewe.
Sasa bibi, mambo gani unayofanya haya? Kumbe umeshatibua huko, ushafanya visa vyako vya kila siku. Sasa umekuja umekaa kimya bibi, si bora hata ungekuja ukaniambia tukajua tunafanyaje. Ah, umekuja na watu wanalala wapi? Wanakaa wapi? Kumbe sio kuondoka leo wala kesho. Alafu nakuuliza unaniambia ni ndugu zako kutoka mkoani. Ina maana mimi siwajui ndugu zetu. Hebu nisikilize bibi. Hawa ni watu wazima. Sawa, jana wamelala sebuleni. Tena chini. Wataendelea kukaa hapo hapo sebuleni? Hawa ni watu wazima, ni watoto wa kike, ni watu wazima. Hebu niambie, watalala wapi?
Kaa kimya. Sikia wewe. Sasa hamisha mizigo yako upeleke sebuleni. Utawapa chumba chako hapo. Utalala sebuleni hapo siku sio nyingi. Utapata pesa yao, hawa wataondoka. Kwanza mimi nina pesa. Alafu nina mipango mpaka na wabunge.
Una pesa wapi tapeli tu wewe mwendawazimu, una lolote, una chochote, upo upo tu julikani kikendo wala kiumeni mwendawazimu. Wewe una pesa wewe. Ungekuwa na pesa ungenidhulumu mimi mwanamke mwenzio, unavaa kanga kifuani. Kama hodari si ungeenda huko ukakutana na manyapala wenzio hapo kando ungekujua kweli wewe tapeli. Una lolote, Firauni mkubwa wewe.
Wewe hata kishuka malaika utakuja kubadilika kamwe. Hata akishuka Mungu mwenyewe hapa huwezi kubadilika. Ndugu zangu, kwanza naomba nimsamehe kwa niaba ya huyu bibi. Huyu ndio hivi hivi wa kila siku ni matatizo, ni matatizo. Na karibuni kwenye ile kasi la matatizo, kasi la Bimsela. Kwa hiyo kaeni mkitarajia kwamba humu ndani matatizo kila siku, kila siku matatizo. Okay, mimi nitatoa vitu vyangu, nitalala hapa sebuleni. Nitakaribisha huko chumbani wakati nyingine za kuwatafutia hela zinafanyika. Mimi mwenyewe nikipata nitawapa muende kuangalia sehemu nyingine. Ila bibi, unakosea sana.
Mimi nakwambiaje mjukuu, wala usijali. Mimi huyu ameakanyaga, yani amenyea kambi ya jeshi, subiri adhabu zako tu.
Sasa fanya kama nilivyokuambia.
Uko kwenye nyumba ya Bwana. Sawa sawa? Kuwa na amani ya Bwana.